Ndio maana uwanja uko kwenye ukarabati. Na kwenye ukarabati huu tunaposema tumefika 70% ni kwa sababu maeneo mengine yamekamilika. Mwisho wa mwezi huu banchi ya kwanza ya viti 20,000 inakuja. Na moja kati ya ukarabati unaofanyika kwenye uwanja wetu ni kubadilisha viti vyote 62,000. Ni kwa sababu baadhi yake vimeshaanza kulegea. Lakini Msuya, kulegea kwa viti sio sababu ya kukinyanyua na kukimalizia. Kwa sababu pamoja na kwamba vimelegea, si tunakalia? Au mmesahau kwamba Uhuru pale mnakaa kwenye zege? Kwa hiyo vile vilivyopo tunaendelea kubadilisha, tutavibadilisha kwenye mkataba huu, lakini niwaombe tafadhali vilivyopo vitunzwe, tuviangalie vizuri. Sawa, inawezekana kinalegea, lakini kulegea kwake hakukupi wewe sababu ya kuking'oa. Kwanza kufanya hivyo ni kosa la jinai. Ukikinyanyua kiti ukambondea mtu, unaweza kumjeruhi, unaweza kumtoa uhai. Hairuhusiwi. Na hivyo vitu ambavyo vinalegea sio vingi kihivyo, ni vichache. Sehemu kubwa ya viti katika viti 256 ambavyo tuliviokota juzi pale, zaidi ya 90% vimeng'olewa. Mmesikia Msuya, vimeng'olewa. Ni kweli vilivyolegea vipo, lakini vimeng'olewa. Na mkitaka saizi tukitoka hapa mimi nawapeleka, sababu nakwenda kumsubiri rais wa CAF pale. Anakuja kuangalia uwanja, nitawaonyesha vimeng'olewa. Kwa hiyo tusiwape sababu watu ya kuendelea kuharibu uwanja. Sasa umezungumza ajira kwamba kuna watu wameondolewa. Hakuna mtu aliyeondolewa. Hakuna mtu aliyeondolewa. Kuna watu wamekwenda kufanya kazi moja kwa moja na DP World, kuna watu wamebaki mamlaka ya bandari Tanzania. Na huko tunakokwenda operations zikiongezeka, watakaohitajika wataongezeka. Tuliahidi serikali hatutamfukuza mtu kazi, na ndicho tunachokifanya. Hatutamfukuza mtu kazi.